Kwa majina anaitwa Josephat Samuel Manimo. Nilifanya kazi na kampuni ya After Singida, na kazi tuliokuwa tunafanya ni kazi ya kuwachukua wananchi ili kwenda kwa tairi. Tulikuwa tunafanya kazi ya tohara. Kazi tulikuwa tunafanya, tunachukua hao wananchi na kuwapeleka kwenye dispensary na kuwarudisha. Makubaliano mwanzoni ni kwamba tunalipwa kwa wiki, na kweli tulikuwa tunalipwa kwa wiki, lakini baada ya hapo kwanza kabisa kulikuwa na mikataba, tulipewa mikataba kwamba tukajaze. Hiyo mikataba baada ya kujaza tukaambiwa tuirudishe kwao ili waiangalie. Baadaye hiyo mikataba haikurudi tena, ila sisi tukaendelea na kazi. Tulikuwa tunaendelea na kazi kwa sababu tulikuwa na yale makaratasi ya kujaza baada ya gari kuzunguka.
Magari yalikuwa ya kwenu?
Magari yalikuwa ya kwetu na tunahudumia kila kitu. Tulikuwa tunahudumia kila kitu, mafuta kama ni dereva, ila baada ya muda tunajaza fomu tunalipwa. Tunajaza fomu tunalipwa. Lakini tangia ilivyoanza mwezi wa tatu wakatuambia hela ambayo inatakiwa tulipwe haijaingia kutoka USAID. Kwa sababu tulivyokuwa tunapata taarifa ni kwamba hii shirika la AFTA liko chini ya USAID, chini ya ubalozi wa Marekani. Tukaambiwa tusubiri kuanzia hiyo mwezi wa tatu hatujalipwa, tukawa tunaingia gharama hivyo hivyo ya mafuta, tunalipa madereva, gari likiharibika tunaingia gharama kubwa kurekebisha gari. Wakati huo tunasubiri kulipwa mpaka ikafika tarehe 30 mwezi wa 5 tukaambiwa mkataba umeisha. Kwamba mkataba umeisha, lakini kilichokuwa kinatakiwa kufanyika ni sisi kulipwa. Tukaambiwa tusubiri mpaka tarehe 15 mwezi wa 6. Baada ya hapo tukawa tunajaribu kufuatilia kulipwa. Watu tulikuwa tunawasiliana nao wa Singida, ofisi za Singida, wakatuambia bana wao hawapo kazini tena. Tukajaribu kufuatilia tena, wakasema wao hawapo kazini. Tukajaribu kwenda ofisini kwao na ofisi wamefunga. Ofisi wamefunga, wamekabidhi kampuni nyingine ambayo wanaita ya Jhpiego. Kufika pale kwenye hiyo ofisi wakasema bana AFTA tena hawapo hapa. Kwa hiyo kama mnahitaji, kama kuna madai yoyote mtafuata kwa watu ambao mmekuwa mmeongea nao. Watu tulioongea nao ni waliokuwa wanachukua magari ni wafanyakazi wa AFTA. Ukiwapigia simu wanasema sisi hatuko tena kazini. Kwa hiyo sasa tulichokuwa tunaomba ni kwamba tupate hela zetu, kwa sababu tumeingia gharama kubwa sana. Bado kuna wale wafanya operation na wale wanaitwa maprovider wengi sana wanadai. Kuna influential ambao ni watu walikuwa vijijini wanakusanya wale watu wa kufanyiwa operation, pia wanadai hela nyingi. Pia watu wengine hata nauli wamekosa. Na mimi ukijaribu kuwasiliana na uongozi wanasema mbona mmeingia mkataba na nani? Kwa hiyo kidogo majibu yao haturiziki nayo, kwa sababu tumeshaingia gharama kubwa, magari yameharibika, tunadaiwa. Kwa siku ulikuwa na uwezo wa kutembea mpaka kilomita karibia 700. Mnamfanya operation mtu akipata shida wanaita AE, unaondoka, mafuta unaweka mwenyewe, unaenda kule anasaidiwa huyo mtu usiku, unaweza ukatembea mpaka kilomita 700. Magari tunatumia ni Land Cruiser, ina engine kubwa. Kwa hiyo kwa sema ukweli tumeingia gharama kubwa sana. Gharama kubwa sana tumeingia mpaka tunajilaumu na tunajuta kwani tuliingia kufanya hii kazi. Tukiongea na viongozi wanajibu majibu shortcut, majibu yani hayaridhishi, bwana piga simu huku, kwani mimi nimekupa kazi. Mpaka mkurugenzi nimeongea naye wa AFTA, majibu anaonipa hayaridhishi. Yani wanatukwepa. Ukipiga simu huku, nimeenda ofisi ya mkuu wa mkoa Singida zaidi ya mara mbili kuonana naye nimeshindwa. Nilifika kipindi waziri wetu mkuu Mheshimiwa Majaliwa alikuwa yuko Manyoni pale, nikataka kuongea pale nikashindwa, nikarudi. Ofisi ya mkuu wa mkoa nimeenda mara mbili, nitaka nione naye ana kwa ana, nipeleke kilio changu, kwa sababu tulikuwa tuko wengi, wengine ni wafanyakazi wa serikali, wao wanalipa mishahara, ndio hao ambao wengine wanasema wameondoka, lakini wanaendelea kufanya kazi zao.
Mimi hela zangu za kula watoto wangu nimeitumia kwa gharama kubwa kama hii, lakini bado haki yangu sipati. Na tulikuwa tunafanya kazi, fomu ninazo tulizokuwa tunazunguka. Tumeumia sana, tumeumia sana kwa sema ukweli. Kilio changu ni kwamba naomba Mheshimiwa Rais au yoyote anayehusika, kwanza katibu mkuu wa Wizara ya Afya, katibu mkuu wa TAMISEMI, waziri mkuu, kama rais mama yetu anaweza kutusikiliza. Tunaomba, tumeingia gharama, magari yamesimama, tunashindwa kutengeneza kwa sababu tumetumia gharama kubwa kwa ajili ya kufanya kazi, wanasema ni kazi hii ya tohara. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao kila mtu anahangaika kivyake, unapiga simu huku bado hatupati msaada. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunachoomba hawa watu watulipe haki zetu, ingawa walikuwa wanatulipa hela kidogo shilingi 1500 kwa kilomita, na injini na Land Cruiser na zaidi ya cc 4000, na bado tumekubali, na mafuta yenyewe yamepanda bei 1000, 3300 tulikuwa tunanunua Singida. Mimi nilikuwa nafanya Singida, wilaya Manyoni na Itigi. Barabara ni mbovu, hivyo hivyo tunafanya kazi. Kuna watu ambao kule walikuwa wanatumika watu wa pikipiki hawajapata hela zao, kwa sababu kuna sehemu unaenda gari haifiki, lazima wao watu kwa sababu wameshafanywa operation hawawezi tembea kwa mguu, lazima waende wapelekwe na pikipiki. Kuna ma provider wale ma site manager wanadaiwa sana. Tunawasiliana nao kila siku, wanadaiwa kwa sababu walikuwa wanakodisha pikipiki za watu kwamba hela ikitoka watalipwa, hawajalipwa mpaka leo. Lakini wao pia wanaogopa sasa kupiga simu kwa viongozi kwa sababu wanafanya kazi serikalini. Lakini mimi kama mimi nadai hela yangu kwa sababu ni haki yangu, ni kidogo kile chakula cha watoto wangu nimetumia, hamna.
Unadai shilingi ngapi na ulikuwa na magari mangapi?
Mimi nilikuwa na madai, nilikuwa na magari mawili nadai mpaka sasa hivi ni milioni 12 na laki 3 hela nayo dai. Ya huko nyuma kuanzia mwezi wa pili, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili nimelipwa kidogo kidogo hivyo hivyo, na kumbukumbu ninazo kwa sababu walikuwa wanatutumia kwenye simu. Hii iliyobaki sasa hivi ni milioni 12, na kwenye milioni 12 wa faida ni ndogo sana, kwa sababu nilikuwa na mafuta gari natembea kilomita karibia 700, unaweka zaidi ya lita 100, ikienda ikirudi imeisha, siku ya pili unaweka. Kwa hiyo kazi tulikuwa tunafanya kwa mkopo.
Sawa. Kwa nini hujaenda mahakamani kwa ajili ya kufuatilia sheria mama kwenye vyombo vya habari?
Mahakamani naona kwa sababu sisi hatuna mkataba, mkataba uko kwao, na sisi tulichokuwa nayo ni yale makaratasi tu ambayo tulikuwa tunajaza kama logbook ya magari kuzunguka, ndio hicho ambacho tulichokuwa nacho. Tukasema tupeleke tu kilio chetu, labda tunaweza tukasikika, kwa sababu pia hiyo nguvu kwenda mahakamani ni gharama nyingine tena ambayo hatuwezi. Kama tumeshazunguka mpaka ofisi ya mganga mkuu wa mkoa wa Singida bado hatupati. Kuna kila mtu anasema jamani, kila mtu apambane tu ili haki yake ipatikane. Mpaka watu kule wanaogopa, wafanyakazi wa serikali kule, madokta wale ambao tulikuwa tunafanya nao kazi wanaogopa, wanasema jamani, kila mtu atumie tu namna atakavyojua, lakini hapa tunaona kama haki yetu inapotea, watu wanadai na wanadaiwa kila siku.
Na wao after ukizungumza nao wanasemaje? Yaani jibu lao la moja kwa moja ni kwamba hawawafahamu, walishawalipa au hawana fedha za kuwalipa.
After wana fedha za kutulipa, hatujajua nia yao ni nini, kwa sababu kama kazi tumefanya kiutaratibu tunatakiwa tulipwe, kwa sababu tulifanya kazi tumefanya kazi halali, na kazi tuliofanya ni kazi inaonekana, na fomu zile zimejazwa na tunazo. Kwa bahati nzuri tulikuwa tunatuma kwa simu, lakini zimebaki kwenye nini? Kwenye simu, ingawa original ziko kule kwao. Nadhani walichukua wao, hawakujua kama sisi tungekuwa na kumbukumbu, lakini kumbukumbu tunazo, na wameamua tu kwamba hatutaenda kulalamika wapi. Kwanza watu ambao tulikuwa tunafanya nao kazi na waliokuwa wanaita magari na nini, tayari wao pia wengine wameshaachishwa kazi, na walichokuwa wanatuambia ni kwamba kabla mkataba haujasitishwa wao wale ambao wapumzike, walivyorudi tayari mkataba umeisha. Mkataba umeisha, ina maana wamekabidhi vitu wamekabidhi kwenye hiyo kampuni nyingine iliyokuja. Kwa hiyo kampuni nyingine iliyokuja tayari ndio iko pale ofisini. Kwa hiyo ukimpigia hata mfanyakazi anasema mimi siko kazini. Yeye mwenyewe anadai, anasema yeye mwenyewe anadai. Kwa hiyo sasa huu ni kama ujanja ambao tumefanyiwa. So tunadaiwa mafuta tulikuwa tunakopa, sasa hivi tunadaiwa mafuta, tunadaiwa yani mpaka karibia tunaanza kushtakiwa. Lakini na majibu wakitupa, majibu wanaotupa hao viongozi, kila mtu ukimpigia anakwepa. Anakwepa. Sasa hatujui kilio chetu tutakipeleka wapi. Tunaomba kiongozi yote atakayesikia, kiongozi wa nchi yetu, mama yetu tunajua juzi alikuwepo Arusha, nilikuwepo pia wakati anafungua barabara East Africa. Nikajaribu kuangalia pale kama naweza nikasema neno ikashindikana.
Kwa hiyo kweli nia yangu ilikuwa ni hiyo, si tupate tu haki yetu basi, na hiyo kazi sitaki tena.
Mwambie hivi,
Ndio.
mwambie kwamba hiyo kazi unafanya sio kazi ya muda, ni kazi ya serikali kwa niaba ya serikali.
Mhm.
Na kila taarifa zote, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mganga mkuu wa mkoa, wizara wana taarifa na wanaifanyia kazi.
Ndio.
Hakuna yote aliyeacha mtu mtini. Kwa yale pale wataambiwa kwamba ile inashughulikiwa na kila mmoja anafahamu kile kinachofanyika, ni mradi kwa ajili ya serikali.
Ndio.
Hakuna mtindo, ofisi zetu zipo siku zote, hata sasa hivi hapa nipo ofisini. Ni kwamba tunakuja kwa anakuja implementing partner mwingine, kwa kuna mabadiliko yanayofanyika. Basi hicho tu, kila kitu kipo sawa.